Mashabiki wa soka hapa nchini wanataka kujua sababu za mwamuzi wa jana aliyechezesha mchezo kati ya Yanga na Mamelodi akiwa nyumbani, na mchezo huo ulimalizika kwa Mamelodi kupita katika hatua nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa changamoto ya mikwaju ya penalti na Yanga akaishia hatua robo fainali. Lakini mjadala mkubwa umekuwa ni mwamuzi, na mashabiki wa soka wanataka kujua kwa nini mwamuzi alisema lile goli la AZIZI KI sio goli na hakwenda kujidhihirisha kwenye VAR, na VAR ikatoa majibu kwamba lile sio goli. Kwa nini mwamuzi hakwenda na ilichukua muda kutoa yale maamuzi? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, mashabiki wa soka hapa nchini wenye maumivu makubwa na timu yao ya Yanga ambayo imeondoshwa kwa dhuluma kubwa. Yanga wameondoshwa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa dhuluma ya refari na kwa dhuluma ya teknolojia ya VAR. Kwa nini mwamuzi hakwenda kujidhihirisha? Yanga wameshaandika barua kwa shirikisho la mpira barani Afrika CAF kutaka kujua kwa nini, na wakisema kwamba mwamuzi yule achukuliwe hatua na uchunguzi ufanyike kwa nini lile goli la AZIZI KI limekataliwa na mwamuzi. Lakini wajuzi wa mambo wameenda mbali wakasema kwamba sababu ya VAR kukataa goli la AZIZI KI ni hizi hapa. Wao wameposti picha ambayo naitazama hapo ikimuonesha AZIZI KI akiwa anapiga shuti, yani akiwa anafunga goli. Kuna mchezaji wa Yanga alikuwa mbele, yeye anadai kwamba ilikuwa ni offside, na teknolojia ya VAR pale haikubainisha kwamba ile ni offside. Mwamuzi alichezesha mchezo na akasema lile sio goli, na lakini wajuzi wa mambo wamesema kwamba wakati AZIZI KI anapiga shuti mchezaji wa Yanga alikuwa mbele. Je, unakubaliana na hawa wajuzi wa mambo au tusubirie maamuzi ya CAF mara baada ya Yanga kuandikia barua?